Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Leo Yanga wametoa tamko kuhusiana na mwamuzi ambaye atakayechezesha mechi yao dhidi ya Simba Julai 25 mkoani Kigoma. Na kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wameweza kuposti taarifa ndefu kidogo ambayo inahusiana na timu hii. Na inukuu taarifa hii kutoka kwenye klabu ya Yanga inasema kuwa uongozi wa klabu ya Yanga umeshtushwa na chaguo la mwamuzi Ahmed Arajiga kwa ajili ya kuchezesha mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho utakaofanyika Kigoma Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2021. Hali hiyo imetokana na ukweli kwamba mwamuzi huyo ndiye amehusika katika kuchezesha mechi za wapinzani wetu zilizofuatana katika mashindano haya katika hatua ya robo fainali, nusu fainali na sasa amepangwa katika fainali. Uongozi wa Yanga unaamini Tanzania ina waamuzi wengi wenye uwezo, hivyo kitendo cha kumrudia mwamuzi mmoja katika mechi tatu za timu moja katika shindano moja kinatia shaka kwetu kama club na mashabiki wetu pia. Hivyo basi tunaomba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na management ya mashindano haya kutafakari juu ya uamuzi wa kumtumia mwamuzi huyu katika mchezo huo mkubwa wa fainali. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano Yanga. Hiyo ndiyo kauli ya Yanga kumkataa mwamuzi Ahmed Arajiga kuchezesha mechi yao kati ya Yanga na Simba siku ya Jumapili katika fainali la kombe la shirikisho la Azam. Hiyo ndio kauli ya Yanga kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.